Can sit here, Griffins.
Yes.
Mimi naweza kuambia nime meet all the 42 tribes of Kenya through NYS.
Oh, NYS. Okay, that's good.
Juu pale unapata Mpokot, Mpokomo, yani watu wote wako pale ndani.
Eh, mm. Okay.
Unaona?
Mm.
So I believe in one thing in life, focus ni kitu ya maana sana.
Mm, mm. Okay.
When you set your mind to something, make sure you achieve it.
Mm.
Unaona?
It's true, true, true.
Because it's the best thing that you can award yourself.
Okay.
Because hata tukilelewa, unajua inafikaga mahali mzazi amefiti, mimi nafanya, wewe hutaki kufanya.
Mm.
Kila mtu ako na safari yake in life. Sawa sawa.
Kweli, kweli, okay.
Na ndio ule mjamaa afike CEO pale ya 1.1, hujui alitoka wapi. Pia yeye kuna mahali alitoka.
Kweli.
Na mkakaa chini one on one, mka hivi muongee, utajua kuna struggle zoo maana alipitia zenye labda sasa hivi wewe ndio uko currently unapitia.
Mm. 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 Unapitia.
Na sasa ukianza kuishi kama yeye hautafika huko, utaishia tu hapa.
Hautafika. Ni kweli, yeah.
But sasa
Hello, my good people. How you guys doing? Just before we proceed, I want to greet my fans, in the various parts of the world. My fans in France, bonjour. Thank you for tuning in. My fans in Spain, hola. And my fans in Germany, guten Morgen. Thank you once again. It's been a minute, and today is quite different. Today, the day is for financial planning. It's such an unexpected topic, but this has raised to be a robust topic in this day and age. Some of the things to look for in financial planning. Number one, as Google states, while planning for your finances, you should assess your financial situation. Set personal financial goals. Create a plan that reflects the present and the future. Fund your personal goals through saving and investing. And lastly, monitor your progress. Yeah, man. And that's why today in studio, I brought, this guest specifically, to take us through this topic. He is a financial consultant. He is a friend. Is he a husband? He'll tell us. Yeah, man. Mike, how you doing?
yes, I'm fine, man.
Mi niko salama.
Mi niko maridadi zaidi.
Siku mingi.
Siku mingi, my guy.
The last time I checked, kitambi bado haikukuwa ime. It's been the last time we saw each other physically was nakumbuka, it was somewhere Komarock Sector 1.
Yeah, true, true, true.
Many years ago. Kitambi bado haikukuwa imetokea, meaning time inasonga.
Najua unaambia nguo urefu na ufupi ni ya Mungu, lakini hii ingine ni bidii ya sasa hii ni bidii yangu, my guy.
Kibidi yako. Ah, nice one, nice one. Before we get into this topic, I really like to indulge in the personal life, how you grew up. You can do maybe 5 minutes of that, because I believe how you grew up, dictates who you are today.
So true.
Because I guess I can remember you telling me back in the day that your father was he was in some sort of banker, bars, yeah.
He was a banker. Yes.
So I'd like maybe 5 minutes, tell me maybe how your life as you grew was, and up to where you are at this moment.
Yes. Okay.
Maybe from your real names. Yeah.
So, as you can see, my name is Michael Nzomo Kilonzo.
Mm. Mm-hmm.
I do financial wellness consultations, helping people to plan their finances to tackle the real life situations and also help them to create a reasonable plan kufinya hizi mashimo zenye watu wanasemanga niko na pesa na sijui inaenda wapi, unaona?
Okay. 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 Mm. Kweli, kweli, kweli.
Because from a young age, I bet My dad still remains to be my greatest role model.
Yeah. Okay.
He was a banker na finances zake alikuwa amezipanga vizuri.
Mm. Okay.
So I admired working on finances from a really young age.
Okay.
Okay, sasa mimi kulelewa nimelelewa pale Komarock, Sector 3A house number 335.
Okay.
Hapo ndio nimekaa kutoka nikiwa mtoto.
Mm. Yeah.
Tukaenda pale Diopa, that's where we met for the first time.
That's where we met. Yeah.
Kutoka pre-unit mpaka class 8.
Class 8. Yeah, it's true. It's true.
Now we are done, tukakuwa wakubwa.
Yeah.
High school came in, life went on, tukamaliza high school.
Yes, that's true.
Then by God's grace sisi tulizaliwa wengi.
Okay.
Na unajua tukizaliwa wengi, mimi ndio nilikuwa huko wa mwisho.
Yeah.
Sasa unapata kidogo kidogo mzazi amechoka.
Yeah. The last time I checked, ni kama ulikuwa last born.
Mimi bado ndio last born bwana.
Wewe ndio last born.
Mimi ndio nilifunga hiyo chapter.
Okay. Eh, eh,
Funguo bado niko nayo cause sidhani ile situation wako wanaweza ongeza mwingine.
ni kweli, ni kweli.
So that is my lifelong title.
Yeah.
So na nikapata grace nikaingia NYS where I spent 5 years of my cherishable life.
Yes. 5 years NYS.
Yes.
Why that long period? Alafu, the other question is
Uh-huh.
studying in NYS fruitful? Because I have a cousin, he was alikuwa NYS pale ni Mathare.
Uh-huh. Uh-huh.
Aka graduate, there were no opportunities.
Uh-huh.
Some of the opportunities that were present were paying you peanuts.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
So she had to go for a police training.
Uh-huh.
Akapata at least from there on ndio akaanza kulive decently. So is I mean, how do you account for this NYS thing? Inasaidiaje?
NYS thing naweza sema inasaidia in a very big way.
Yeah,
Ina creating impact moja hivi.
Okay. Okay.
As we can sit here, Griffins.
Yes.
Mimi naweza kuambia nime meet all the 42 tribes of Kenya through NYS.
Oh, NYS. Okay, that's good.
Juu pale unapata Mpokot, Mpokomo, yani watu wote wako pale ndani.
Eh, mm. Okay.
Unaona?
Mm.
So ile mentality yako yenye umezoea huku Nairobi tunakuanga tu labda kabila 5 10, pale unakuwa more diverse.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Na una get kujuana na watu wengi na pia una get kulearn traits zao, you see.
Mm. Okay.
And more so the core pillar of NYS is bringing out the discipline in a person, right?
Mm. Okay, it's true.
So the 5 years unakuanga na the first year ni ya kutrain, second year ni national building, unajenga taifa, getting back to the community.
Mm. Mm. Oh, okay.
And then sasa the rest is where you study.
Mm.
If you're doing a diploma, you'll stay there for 3 years.
Okay.
If you're doing a craft course, you stay there for 2 years.
Okay.
And if you're doing an artisan course, you'll stay there for an year.
Mm. Mm.
And if you're doing a driving course also, it will take you an year.
Okay. Eh.
Unaona?
But you stayed there for 5 years.
I stayed there for 5 years.
Why 5 years?
So I undertook first my training for 1 year, completed that.
Eh. Okay. Mm-mm.
Next, I went to National Building where I was an instructor there in NYS.
Okay.
So I got to do my TOT, training of trainers, where now I can train other people.
Okay. Okay.
And now I went to do my studies.
Okay.
So in NYS, I majored mostly in ICT, got a diploma.
Mm. Mm.
And it's a good place because the examiners of NYS are NEC, and NEC are the best examiners you can ever have.
Definitely, yeah.
And then it gives you somewhat a competitive advantage huku nje.
Okay.
Unaona?
How and why?
So, how and why? One, you know what to do and you know where to be.
Mm. Mm. Okay.
Two, you know how to present yourself and you know how to put yourself in a position to be in a good way. Unaona?
Okay, but if you go to other institutions, you'll also know how to maybe present yourself.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, unaona, when you go to other institutions, sijakataa ziko, lakini unaona pale hakuna limitations.
Ama, mm, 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 mm.
Drug abuse stick, hakuna mtu anakusumbua pale.
Okay.
Kama ni kulala utaishi nyumbani kwa hostel, what not, hakuna mtu anakusumbua.
Mm. Yeah.
Unajua pale NYS you are confined. My guy hawezi sema ati unaenda kurent.
True.
My guy hawezi sema ati nimeenda kukunywa.
Eh,
My guy ati nimeenda happy kwa nani?
eh. Hakuna eh.
Hakuna, my friend. Pale focus ni moja.
NYS hakuna kachuo hapo ya Wines and Spirits.
Ah, hapana, hiyo ni ya officers, my friend.
Eh. Huyo ni ya officers.
Wewe pale ni service man bwana. Wewe ni uende pale fanya kenye ilikuleta.
Okay. Eh.
I believe in one thing in life, focus ni kitu ya maana sana.
Okay. Mm, mm. Okay.
When you set your mind to something, make sure you achieve it.
Mm.
Unaona?
True.
Because it's the best thing that you can award yourself.
Okay.
Because hata tukilelewa, unajua inafikaga mahali mzazi amefanya ile yake.
Mm.
Sasa hapo next ni ya sasa wewe ndo utaamua how it goes.
Ni yako. Definitely, definitely.
Eh? Si hata ndo unaonanga, I read somewhere like the age of kusema mimi ni kwa mzazi ni 25 years.
Mm.
After that you are the background.
Okay.
So if you are poor, you are poor.
You are good, definitely.
Yeah, and if you are rich, you are rich.
Yeah.
Si ati kusema ati kwetu sisi ni matajiri. Kwetu wewe na nani? Eh?
Ikifika 25 sasa ni wewe.
Ah, ni wewe. Hata tukisema medical cover by 24 inange imemalizana na wewe.
Mm.
Meaning you are an adult.
It's true.
Sasa ni wewe unafaa kujitafutia, my friend.
Oh, medical cover by after 24 years.
It's done with you.
Oh, me I thought it was 18 years.
Ni wewe sasa ujitafutie. No, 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 it goes up to 24.
24 years.
Yeah, after that ni wewe unajipanga.
Ni wewe.
Sasa unasikianga now you are the background. My friend, wewe utaamua either you are a poor background or you are a rich background.
You are the background. My friends, you've just said that after 24 years, you are the background. Take that to the bank. So after NYS, ama at the moment you graduate from NYS, do they give you maybe an opportunity? Do they show you where you are going? Ama when you unajitafutia?
So unaona, while uko hapo ndani wanakupatia the skills required kujitafutia.
Mm. Mm.
Unaona NYS ina workingi as a bridge to connect you to future opportunities.
Okay. Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Sasa when you're done, ni sasa wewe zile skills umelearn unaweza ziapply aje huko nje.
Mm. Okay, that's
Cause mostly saisi uko fit, if it's training uko sawa, if it's diversity uko sawa, na if it's knowledge pia uko nayo.
mm. Uko nayo.
Sasa ni wewe utaamua vile unaitumia.
Oh, yeah.
Sawa sawa.
Mm, mm,
Ndo kuna place jana nilikuwa na walikuwa wanasema, unajua kuna watu wanasemanga knowledge is power.
mm.
Knowledge is potential power. Sawa sawa.
No, knowledge is not power.
Knowledge is not power.
Knowledge is potential.
Knowledge is potential power.
Why so?
Utilizing that knowledge now brings out the power in it.
Okay.
You can have a very great and a vast knowledge, but you don't have power.
Okay.
Watu wangapi huku nje, Griffins, wako very knowledgeable na they are still down here?
But it's true.
But unapata mtu ako na ile knowledge alipata, anaenda na utilize na ana utilize in the right way.
Okay.
Sasa unapata naye sasa power inakuja inamfuata.
Inafua.
Hata Biblia inasemanga Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Mm, yeah. Mm. Ndio, hiyo ni kweli.
How can you go and pump in a lot of knowledge and you sit down? How will it help you?
That's true. Yeah.
Toka nje and then use that knowledge. That knowledge now will give you a lot of power.
That is wow.
Sasa utakuwa in a position hata ukikaa hivi unasema, "I'm a very powerful man and I'm a very knowledgeable man.
Powerful person. Knowledgeable person. Wow.
So hamwezi niambia anything."
At this point in time, we've just noticed Mike is not only a financial consultant, but also a motivational speaker. Wow. That's very nice. So, Mike, in Nigeria, I guess NYS is compulsory for all youths.
Yes.
Do you think we could apply that in Kenya? Inaweza saidia kweli? Because kina Davido, kina Wizkid, all those big names nimeona wamepitia through NYS. Do you think we can make it maybe compulsory in Kenya? Do you think inaweza saidia?
Yes, it can. Kwanza in a greater way.
Okay.
Because ile scenario nimeona Kenya sahii, people are verging more on brotherhood. Na pia NYS, as it instills discipline, it instills brotherhood.
Okay. Mm. Okay.
Cause unafundishangwa kukaa na mwenzako kama ndugu yako.
Mm. Kama ndugu yako.
If I can recall, ulikuwa unasikianga it's a company of 150 people.
Okay. Mm. Mm. Okay.
One person messes up, it's not that one person who's going to be punished. It's the whole of you, the whole company.
The whole company.
Unasikia makosa ya askari mmoja ni makosa ya wote. Unaona?
Hiyo ni kweli.
So now there you get to learn to be your brother's keeper. Nakaa hivi naona Grifo anaenda vibaya, niko like, "Ah, Griffins is a bad way.
Mm.
Tuende hivi.
Okay.
Kwa sababu ukienda hivi utatuingiza kwa na mimi sitaki."
Utatuingiza kwa shida.
Unaona? It helps you at least carry the burden of your brother.
Yeah.
Na pia inakusaidia unaweza kaa hivi usmile, cause tuliingia pale, we didn't know nothing.
Okay. Mm.
We had no clue about life, but on getting out we knew something.
Mm. Okay. Mm.
We had a very vast knowledge about life. Na pia, do you know the numbers? Sasa kila mtu anaingia mahali kwake.
Okay.
Griffins, utakaje hivi? Like sahii unapiga simu, you are like, "Mimi najua Nzomo.
Eh. Mm. Mm.
Nzomo is my friend, ni financial planner." Sawa?
Yeah.
Na mimi Nzomo nikikaa hapa nasema mimi najua Griffins.
Mm.
Griffins ni CEO of a Uber company.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Because unaona people major in different stuff and then kuna mtu amefanya engineering.
Yeah. Different.
Like an example of our good friend Jim.
Yes. Gym.
Jim ako Lavington, he's an engineer. Unaona?
Yeah.
And then tunaenda tu kwingine, kila mtu wako mahali ameshikilia. Unaona hiyo na bring connections.
Ameshikilia.
Juu mimi naambiaga mtu, your friends now are your future connections.
Mm. Mm. Yeah, it's true.
So thank you.
Connections are net worth pia.
Your network is your net worth, my friend.
Mm. Oh, yeah. You've put it out very well.
Now you see. Sasa unaona hivyo ndo inakuwa.
Yeah. Mm.
So pia ukijuana na watu wengi na uget ku build good relations, unakuwa sawa, my guy.
Mm. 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 That's true. So I want maybe ask you to take us through the journey from maybe NYS to your position currently. In between, what were you doing? Just right after NYS up to where you are, what were you doing?
So vile nikatoka NYS, I went and pursued my ICT, which is a very good, actually is a very good course na siwezi kata, na ina kuimpact na skills zenye zina make a lot of sense.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Nikaingia kwa an international school setup where I was the ICT officer.
Mm.
Did a good job for one year.
Mm. Mm.
But bado unaona nikiwa mdogo niko na ile vision ya I like doing what financial things entails, unaona?
Mm.
Because bado niko na ile vision ya nataka kudeal na pesa kama mzae, unaona?
Okay. Okay. Yeah, it's true.
So tukaenda nikamaliza
As in, unataka kudeal na pesa kama?
mzae.
As in, kindly expound on that.
Kindly expound on that, because mimi nasemanga nikiwa nimekaa hivi, actually my dad gave me the best childhood I can ever ask for, and I'd want to give my son that best childhood and even more.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Unaona? Na unajua ukiwa mtoto, mimi yenye iliniingia, iliniambia ule mtu anaweza patia mtu wake kitu poa, lazima tu akuwe banker, lazima tu mtu ana deal na pesa, ndio utajua vitu zinahusu pesa.
Okay. Mm. Eh.
Eh?
Eh.
Mi nakuambia Griffins, one of my first days kuguza chopsticks, I was in class 4.
Eh. Chopsticks.
Chopsticks. Mzae alinitoa home, tulikuwa tumeenda kung'olewa meno, nikang'olewa meno tao.
Mm. Eh.
Tukaenda kwa ofisi yake. That was even my first time kuona spiral staircase inapanda juu.
Mm. Eh. Eh.
Tukatoka tukaenda lunch. Do you know alinipeleka kwa nini ya wa Chinese, nikapatiwa chopsticks. Na ile ushamba ilikuwa ndani yangu, nikaweka chopsticks kando, nikasema leteni maji ninawe mkono, mimi sijazoea hizi vitu.
Eh. Eh, na okay, haya.
Ebu niambie sasa, kama hiyo picture iko kwa akili yangu hadi wa leo, mbona nisiweke hiyo picture kwa mtoto wangu and even more?
Mm. Manze. Yeah, that's true, that's true, that's
Unaona? Cause mi nasemanga mi napenda adventure, mimi ni soul wa kutembea. So when it comes to my family and my son, labda sasa tuende huku nje.
okay. Mm, mm, mm,
Mimi venye nili experience chakula and what not, hata you can be, I was very huge when I was small.
mm. Yeah, definitely.
So
As in, tangu tu kitambo ulikuwa tu chairman.
manze,
Yeah. Mm,
so naweza penda pia kupeleka mtu hizo places.
mm, mm,
Sasa ndio nikiwa pale ICT nikaona, I align na dreams zangu.
mm.
I align na dreams zangu.
What are your dreams in this particular point?
My dreams at this particular point, one and the major most, ni ku-impact lives.
Mm, mm.
Hiyo ndio my best and hiyo ndio naona visionary yangu, ku-impact life.
Okay. Mm, mm. Impacting lives.
What value am I adding to you? Si ati tukue tu mabeshte, si ati tuende tu happy, si ati tusemange tu hapa ati unajuana na Nzomo.
Mm, mm. Okay. Mm.
Unajua na Nzomo aje?
Bas.
Umse amenisaidia.
Eh.
Hii gari nimebuy courtesy of Nzomo.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Hii nyumba nimekaa courtesy of Nzomo.
Mm. Nzomo. Mm.
Hawa watoto wanasoma, wamesoma courtesy of nani?
Nzomo.
Nzomo. Isifike ati ni place tunakaa hivi na hatusaidiani.
Mm.
Unaona?
Okay.
So that is my major one, na hiyo ndio nataka kwanza kupatake nayo.
Mm.
Lakini najua nikiwa na God itakuwa.
Mm. Mm. Kabisa, kabisa.
Unajua hakuna kitu haiwezekani ukiwa na God.
Ukiwa na God everything is possible.
Everything is super possible.
Mm.
So after that nikaingia kwa microfinance business, pia ni banking, where tuna deal mostly na loans, debt collection na hizo stuff.
Mm. Mm. Yeah.
So nikaona angalau nimekaribia ile career yenye mzae alikuwa, unaona.
Mm. Mm. Yeah.
So hapo tukapiga nao miaka 3.
Mm.
So ilikuwa poa.
Mm.
Nilikuwa pia ile vision yangu ya kuimpact lives niliona ni kama naifanya,
Mm. Which was ilikuwa ni gani hapo?
which was kupea kusatisfy mse. Mse anakuja kwako na shida, ako na biashara, anakuambia nataka hii do ni boost biashara yangu, alafu tutapangana vile tutalipa hii do.
Mm. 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 Oh, tutalipa hido.
Hii do. Unaona?
Okay.
So ni loaning industry. Sawa sawa.
Mm. Yeah.
Sasa in the process, yes, nika impact watu wengi bado, lakini sasa ukapata tukiendelea kuna kuja kuwa pia na ka challenge.
Okay.
What's this challenge?
The client alilemewa na kulipa loan. Kuna wale wanalipa vizuri, hatukatai.
Yeah.
Lakini naye kuna wengine inasumbua mpaka unashindwa what is happening.
It's true, it's true.
You came to me with a very good plan.
Yes.
Unaona, ulikuja ukaniambia, "Mike, niko na biashara na biashara yangu nimeenda short ya 30,000. Ukinipatia nataka kwenda niongeze stock, nikiongeza stock mimi na makingi sales ya 2000 a day, 2000 a day kwa hii loan yako nitakuwa na kulipa 1000 a day, tunagawana nusu for a whole month, nitakuwa nimekulipa the 30,000 na ile interest itakuwa imeaccrue, hata kama ni 5,000 nitakuwa pia nimeclear because I'm a businessman."
30,000. Yeah, it's true, it's true.
Unaona? Basi after the 30 days, Monday mashiki simu, Monday mapatikani kwa biashara, eh?
Yani Monday anaona Nzomo
Ay, ay, ay.
anasema sishike.
Eh? Kidogo kidogo na shadi stick Nzomo the goon. Na mimi ndo nilimpea do.
Nzomo the goon.
Sasa nashindwaje mimi nimekuwaje goon, my guy, na mimi nilikusaidia.
Yeah.
So nikaona yenyewe yes na impact financially, but bado hawa wasee wana strain. Sina ile satisfaction kwa roho.
It's true.
Juu mimi naaminingi ukifanya kitu unapenda, hata fruits zinakujaga tu zenyewe, ziukam hata bila kuitisha.
It's true, it's true.
So ai, nikakaa hivi, ona sasa nini ingine inaweza nifanye ni feel ini satisfy hiyo ego na pia ini satisfy ndani kwa moyo.
It's self-satisfied. Yeah.
Hasi ndo nika venture in kwa financial consultations.
Financial, oh,
Juu sasa unaona hiyo miaka 3 nimekaa kwa hiyo industry, at least nime get experience ya financial wellness na kubuild, na nime get experience pia ya kuinteract na wasee, na pia niko na one or two clues zenye zinaweza saidia huyu msee.
microfinance. Okay. Okay. Now, yeah, before we go on, maybe one of the biggest challenges ukiwa maybe microfinance officer, you just touched on a story maybe kuna hii mambo ya kuletewa mob labda.
Unaona? Ay, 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 ay.
Yani wameona tu ule ni nani amekaa.
Amekam. Nakwambia. Do you know when you take a loan, mostly unaandikishaga vitu za hao asset, unaandikisha vitu in case ukatai kulipa zitachukuliwa angalau zifacilitate hilo.
Hii loan, yeah.
If it's a logbook one, si ni gari. If it's a financial, si ni vitu za biashara.
Yeah.
If it's a personal one, si ni vitu za nyumba. Sasa ikifika mahali yenyewe mtu amelemewa, unamwambia sasa juu tuko kazi my friend, si tuliandikishiana hizi vitu, itabidi tuchukue.
Tuchukue.
And then sasa one thing unajua sasa tukichukua, hatuchukuangi at the full price, inakuanga half price because tunaenda kuuza ndio turecover pesa yetu. Sasa mtu anakaa hivi anaona ile 55 inch yake inaenda, alibuy 107 na wewe unamwambia unaenda kuiuza 50, anasikia ni kana anaruka kichwa.
Kweli, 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 yeah.
So in the process anakumbuka, ah, niko na mamurio wangu. Anawapigia hadi simu, anakufungia hadi kwa nyumba. Na sio alikuingiza vizuri hata mmekunywa chai. Anakuambia we tutatoanisha, acha tujue vile tutafanya. Kidogo kidogo amekufungia kwa nyumba, amekuitia wase, we unaangalia tu nje unaona we kumekujwa. Sasa inabidi tu kwanza mnaanza kunegotiate.
Kunegotiate.
Mwambie sasa we sasa ilikuwa tufike hapa. Una pia kidogo life yako iko at risk, but tutafanya nini?
Ni kweli, ni kweli.
Si ni job na ni kitu ulikuwa umeamua unataka kudo.
Yeah.
So in the process mna negotiate but mnamaliza. But zingine tuseme tu ni noma, but safety first.
Okay, safety first, definitely.
Juu hata the company mostly, even najua the loaning companies mostly zinaambianga wale staff wao safety first, safety first, kwa sababu mwili haina spare.
Safety first. Mwili haina spare, obviously.
Grifo leo tukikata hii mkono tukiamua hakuna mkono ingine itaingia, imepotea.
Definitely imepotea.
So lazima kwanza tunaangalia safety and then afterwards sasa tunachukua the right channels.
Yeah, that's true.
Jamaa anapatiwa barua kama ni nini, polisi wananotifyiwa huyu jamaa ako na deni anakataa, then next time tunakujia kila kitu.
Yeah. Kila kitu, yeah, that's true.
Thank you very much.
Okay, so from microfinance now you venture into the financial world, financial planning world, of which bado ni insurance ama it's a different thing.
Haya, hii financial planning world yangu nimeiventure, but ile bus natumia ni insurance one. Sawa sawa, because niliget ku analyze vile naweza saidia wasee.
Okay.
One, banking nikaona ni loans and everything, sawa, done that, been there, haijasaidia. Nikakuja next thing ina dealing na finances ni insurance. Insurance, what does it do? Insurance inakupatia plan na inakupatia a good vehicle ya kukufikisha to your plan. So nikaona mazee, this was the A game.
Okay.
Mbona sikukuja hapa kitambo?
Yeah.
Unaona? But nikasema the good thing ni nimefika saa hii.
So wacha ni impact sai, let me bring that positive impact sai. Unaona?
Yeah.
So saa hapo ndio niko currently, na as we speak na plania watu finances zao, cause utapata mtu anakuambia, "My guy, mi napata do, kama ni do napata do, lakini unaona nikishalipwa hivi, nikisort rent, nikisort wazae home, nimalizane na black tax, nikisort fee ya mtoi, nisort vitu za nyumba na akina mama, inafika kale nimebakia labda na kangiri mbao, sijuangi nini inafanyika ngapo kwa wiki, hiyo wiki mbao itaisha." Na tukiangalia hata payslip yangu unaona niko na do.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona? Sasa msee kama huyo unakaa naye chini, unamwambia, "Shika namba yangu, we tu plan appointment, tukae chini tuongee, tupange."
Yeah.
Unaona?
And do they pay you ama?
When it comes to paying, client ndo anaweza amua, "Umenisaidia sana, let me pay you." But mimi nasema kwanza sijafika mahali pa kucharge services zangu, unaona? 'Cause unaona?
Oh, so at the moment mtu wa nje mwenye hataki kuchukua your plan, he just needs an advice.
Yes.
Do you charge ama ni free?
Mimi nampatia free because it's what I do and it's what I love to do.
Okay.
Unaona? It's what I love to do. Sasa mimi nampatia whatever he chooses to do with that information ni kwake. Eh? 'Cause sasa tukisema tu charge Grifo, watu wangapi? Kama mtu analemewa na ku afford food, ata afford ku charge time yangu?
Afford kukulipia, definitely.
Eh?
Yeah.
Na nimwambie, "Okay, sasa tunakaa chini, it's 1,000 an hour." Na upate labda kuna mambo mingi, tukae 5 hours. That is 5000.
5,000.
Unaona tena nimerudi kwa ile industry yangu ya loans, mtu tumeanza kudaiana sasa, wewe nilipe.
Yeah, loan, bas.
Eh?
Kweli, kweli, kweli. Yeah, it's true.
So that is how it is.
So Andrew, maybe this is Alex. Alex is earning 100,000.
Yes.
Alex has three children and a wife. They are currently at private schools. Yeah. Alex kidogo analemewa juu ya ile fee iko juu, kuna black tax, kuna bibi na familia yake. So what can Alex do with this 100,000 to live satisfactory? As in kuna kuwaga na ile plan ya inakuwaga hiyo plan inakuwaga ile ya sijui what percentage inaenda kwa rent, what percentage inaenda kwa essentials, alafu ingine inaenda kwa savings.
Gani hiyo? So kwa savings zinaendanga 10%.
Oh, savings 10%.
Savings inaanga 10% of your salary. So kama Alex ana earn 100, so ye by default 10K inafaa kwenda kwa savings, hata hafai kuwa ameambiwa na mtu.
100,000.
Unaona? That is one. Two, ni lifestyle ya Alex. Alex anaishi aje? Unajua tukikaa hivi, the normal Kenyan analilipwa ngiriso, hawezi niambia ataishi kwa nyumba ya 10,000 grifo. Huyu ni mtu ataishi kwa nyumba kidogo ya 40 35,000.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Actually, most Kenyans, that's the story.
Unaona?
Exactly.
Alafu sasa tuseme Alex ni permanent and pensionable. Unaona? And I don't know, mimi sijaijua nani alipatianga watu wa permanent and pensionable idea ya loan is the best solution. Sijawahi jua ni nani aliwapatia. Unaona tu the first step mtu ameingia kwa permanent and pensionable loan.
Loan.
Loan. Huyu jamaa amesha unashindwa nini nini?
Watu wa government.
Kidogo kidogo msee mlikuwa mnatembea naye, sasa amesha buy gari. Nani ya loan, my guy? Hii ni kitu ya kujibamba, haufai kununua na pesa ya loan kitu ya kujibamba.
Ni kweli, ni kweli, that's true.
Unaona? Hii ni kitu unafaa Thank you very much.
Because it's a liability.
The moment umetoa hiyo kitu kwa showroom, isha depreciate. Isha depreciate.
Definitely. It shall depreciate, yeah.
Unaona? So mse kama huyo ni kumwambia lifestyle yako inakaje specifically. That is one. Two, do you get support from your wife? Unapatanga saa ingine mtu kama Alex pia akona wife pia anaingiza 100K monthly. Unaona? Ah, that is a very rich family, but wana struggle.
Yeah, it's true. It's true.
Unashindwa how? Because that family alone, the husband and the wife are earning both salaries combined 200,000 and they have only three kids.
200.
Now where do they take these three kids?
Yeah.
Utapata sasa the circle of friends sasa inaingililia hapo. Sasa juu Alex kuna best yake ni CEO, ana earn 1.2 monthly, amepeleka mtoto international school. Sasa Alex pia anataka kupeleka na anasahau watoshani na huu mandem.
Sasa Alex pia. Ni kweli.
Huyu jamaa ana earn 1.2, Alex ana earn 100.
100,000.
There's a difference of 1.1 million.
That,
Unaona ile gap huyu jamaa ana strain sasa, kwa nini ana strain?
ni
That is one, hapo ni kwa school fees. Two, ule CEO best yake Ako na Range Rover new model, sport kabisa, kitu kali. Alex anataka pia kuingia kwa hiyo ligi.
Bas.
Salary yake inakubali?
Haikubali.
Mbona Alex asikimbilie loan ndo atoshane na umana?
Anatushana because Alex salary is 10% of what exactly.
Thank you very much. Kenye Alex ana earn ndio kile huyu jamaa ana save.
Bas, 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 bas.
Sasa unaona?
It's true, yeah.
Alafu tena kuna the wife. Unajua ile circle Alex ameingiza the wife, hauwezi niambia wife ya CEO anaishi maisha rahisi.
Ah, hiyo ni kweli hiyo, definitely.
Na unajua human nature, ukishindaga na watu wanaishi fiti pia utaka kuishi fiti.
Obviously, obviously.
Naona pia kuna ka pressure pale kwa mama.
So mama kidogo ule best Alex akikohoa kidogo anaweza itika.
Bas, mheshimiwa.
That's true.
Sasa inakuja inakuwa hivyo. But kenye naweza advice mtu kama Alex, live beyond your means. That is one. Live beyond your means. One. Two, wachana pia pressure. Wachana na pia pressure kabisa.
Okay.
Usione ati mimi nafanya wewe hutaki kufanya. Kila mtu ako na safari yake hii life. Sawa sawa.
Kweli, kweli,
Na ndio ule mjamaa afike CEO pale an 1.1, hujui alitoka wapi. Pia yeye kuna mahali alitoka.
kweli.
Na mkakaa chini one on one, mka hivi muongee, utajua kuna struggle zoo man alipitia zenye labda sasa hivi wewe ndio uko currently unapitia.
Unapitia.
Na sasa ukianza kuishi kama yeye hautafika huko, utaishia tu hapa.
Hautafika. Ni kweli, yeah.
But sasa when you seclude yourself na ujipange fiti, utafika huko. It doesn't mean that when our kids don't go to the same school, when our wives don't go to the same church or go to the same chamas, at we will not still be friends. Griffins will still be friends.
We'll still be friends.
A good example ni sisi.
Yeah.
Tumejuana for how long sahi? Eh? Kidogo 20 years plus.
More than 20 years. More than 20 years.
Eh? Now we are still friends, unaona?
It's true, it's true.
But lifestyle bado, yes, hazifanani, but bado tuko. Eh?
Exactly.
Hauwezi itana na ikatae kukam. Na pia mimi siwezi itana ukatae kukaa.
No, definitely.
Sasa unaona, so unafaa ku align personal life yako na unaitake seriously kabisa. Usijaribu kuicompare na man mwingine. Kwa sababu one big mistake hapa katikati, my friend, utalia.
Ni kweli because I mean, you can't compare yourself to people because kuna watu kwanza wame inherit ile
Utalia. Kwanza hao ndio watu wanatesa hii Nairobi.
Sana sana. Alafu kuna meme hata imekuwa iki go through, sijui I've been into business, I've tasted employment. My friends, I tell you, well, nini inaitwaje, generation wealth is the best.
Thank you very much.
Definitely, yeah.
Na unajua in the whole of Kenya, ile percentage yenye iko na generational wealth, unajua ni ngapi?
So, Ni ngapi?
Statistically, 17%.
17%.
17% ndo wako na generational wealth. Hii ingine 83 haina.
Okay.
Sasa hapo ni bidii yako. Mimi nasemanga hapo ndio mali sasa mimi niko.
Okay.
Bidii yangu.
Because there's one CEO nilikuwa, I was watching a podcast by Dr. Kingori. Alikuwa anasema out of 10, as in kwa the richest people in Kenya, unapata 70% wali inherit.
Yes.
So 30% ndio as in wame start from scratch.
Scratch. Na sasa unajua siri sasa naye sasa ndo hapo inaingililianga.
Yeah.
Waku create generational wealth. Hawaulizangwi mli create generational wealth aje. Wengi wao utaangalia ni hii lugha wa Kenya wengi wanakataanga ni insurance.
Insurance.
Insurance. Ukiangalia kwa hiyo familia, starting from the grandfather to the grandchild, wote wako na insurance.
Okay.
Wote wako na life, wote wako na medical, wote wako na mzae kama ni huko juu, kuna tu zake zimempanga, kuna ya critical illness, kuna ya accidental death in case huyu jamaa adunde familia inakanjwa.
Yeah. Inabaga. Okay.
In case huyu jamaa agonjeke critically, insurance inalipa.
Iko na iko. Okay, and that's where you want to get in. What are the plans, the policies that Mike offers? As in, una offer plans gani na gani na gani, policies gani na gani na gani?
So ziko na ni mingi na ni affordable kwa kila mtu, ni vile wewe unataka, ni vile wewe unataka. Tunaanza na ya kwanza kwa sababu mimi nasemanga children are mostly the backbones of every family.
That's true.
Sijaiona mzazi apendi mtoto wake, na kama iko, it really feels bad na si mzuri.
Yeah. Yeah.
Unaona? So first kuna educational plan.
Kuna educational plan.
Hey, unaona Education ni kitu, hiyo ndio the best gift unaweza achia mtoi wako compared to mali, compared to anything.
Okay. That's true.
Cause sasa tuseme wewe ni mtoi wangu, nimekuachia mali, alafu bahati tu mbaya God anitaje ni promotiwe to glory.
Mm.
Imagine hii mali nimekuachia, utaiman aje? How will you man this nini?
It's true, it's true.
Unaona, you need to have some certain skills and some certain knowledge ya kuman hii mali.
Mm.
Sawa sawa. So education is the best thing. Sawa sawa.
Okay.
Haya, tuendelee. Kuna pia unapata mtu anasema, "Ah, education mimi nimejipanga, si niko kazi na kazi niko permanent and pensionable, sasa sindaendelea."
Mm. Watu wa government hao. Eh.
Bas, little do you know God saa ingine anaanga na plans zake.
Mm.
Unaona? So mi naambiaga mtu, first things first, let's prioritize education ya mtu huyu. Kitu ya kwanza, unataka mtu wako asomee shule gani?
Okay.
Asomee international, asomee local, eh? Asomee public kama ni private, asomee overseas.
Mm.
Unaona?
All right.
Kuna mtu atakwambia, alafu sasa akikwambia, tunakaa chini, school fee yako ni ngapi? Unaona? Tuna calculate, tunapanga kila kitu, tunaangalia inflation rates and everything zenye tuna consider, na tuna get a suitable amount yenye utaget kusave ya mtoi wako.
Mm. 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 Okay. Mm.
Na kitu moja watu hawajuangi, ukishachukulia mtoi wako kitu kama hiyo, na in case of your demise or anything, do you know inaendeleanga kulipa na mtoi wako kushua atasoma hata kama hauko.
Mm. Mm.
Hiyo ni sure bet, mtoi wako atachop.
Okay. Mm. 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 Mm.
Juu si mimi nasemaga mingi ziko na trust funds, so zinawekwa huko, mtoi akienda tu shule fee inapatiwa, wanalipa.
Okay. Mm. Yeah.
Life haijakuwa easier, lakini mimi na
Life imekuwa here because I guess but ya mzae wangu ni kama sijui ilikuwa ni life ama juu si tumesomeshwa na hiyo
Na hiyo policy.
sijui ni policy, but mine sijui ni policy ama pension, because my father died in 2007, but tumesomeshwa all through. Exactly, tumekuwa tukisomeshwa, tunapewa hadi pocket money. Yeah, so I guess siko sure kama ilikuwa ni life policy ama ilikuwa ni pensions, I'm not sure.
So kitu moja watu wajuangi, kuna kana life policy, kuna watu leo wanaona crucial sana kwa kampuni, na kampuni inawachukuliaga life sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Ama pia mzee wako definitely alikuwa, ukiona mtu ako ile structure alikuwa back then, huyo ni mtu alikuwa na a lot of knowledge na alikuwa na information mingi, so hiyo time yeye aliingia akachukua.
Mm. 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 Yeah, it's true.
Sasa unaona ana plan for the bigger picture.
Mm. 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 It's true.
That means the children are, nimekuambia sasa children ndio the backbone of the family.
Backbone of the definitely.
So aliona sasa in case mimi ni nini, watu wangu watabaki fiti.
Yeah.
Sasa ndio maana sasa hata una get kusmile.
Mm.
Hata ndio maana tungekaa na wewe hapa na ningekuwa na mabarua ningekwambia sign here.
Exactly true. Baba, si ndio hiyo sasa.
Tuanze yako saa hii. Unaona? Juu wewe si ni a living experience ya hizi vitu.
Yeah. Exactly, yeah.
Lakini tena pale nje utapatana na msee atakwambia, "Ah, Mike, hizi vitu ni scam. Mimi siwezi ingia."
Mm. Mm, mm,
Ni scam. Sawa. Ni scam. Sawa.
mm.
Ah, hata nimekumbuka experience moja. There is a friend of mine venye niliventure kwa hii mambo ya insurance.
Okay. Mm.
Alinipigia simu. "Eh, Mike, mambo?" Ngambia fiti. "Unaendeleaje?" "Naendelea poa." "Eh, Mike, naona unakaa poa, umekuwa budani." Nikamwambia shukrani, ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu, yeah.
"Eh, na sasa hii una doing nini?" Nikamwambia mimi mostly siku hizi na do financial planning na deal most in insurance. Do you know kijana aliniambia nini?
Mm. Eh.
"Ati hiyo biashara ya scam." Nikamwambia haya. Sasa ushaniambia nafanya biashara ya scam tena.
Imekuwa scam. Eh, eh.
Kidogo kidogo. "Sasa Mike, nilikuwa nataka unitumie zao." Nilicheka, I laugh. I laugh.
Anataka tao kutoka kwa biashara ya scam.
Kwa biashara ya scam.
Eh.
Nilimuuliza the same question, nimuuliza, "Buda, unataka nikutumia sawa nafanya scam?
Eh, eh, eh. Eh.
Fanya hivi, tafuta wale mabesi wako wenye wafanye scam, waambie wakutumie saa."
Utumie tao.
Na nikakatia hiyo simu na nikablock huyo jamaa. Later on napata ameni text Facebook, ati "Mike, sawa tu."
Eh. Mm.
Ambia wewe shia, na nikamblock hadi Facebook na nikamwunfriend. Sasa huyu ni mtu aina gani?
Hiyo ni kweli hiyo.
Unaona sasa hauwezi force impact kwa msee kama huyo.
Mm.
So una have kuachana naye because this is a personal decision.
Mm.
Everything ni personal. Vile nimekuambia, ukifika age 24 na kwenda juu, now everything becomes personal.
Mm, mm, mm. But what I can tell you is ukisikia a number of people wanasema insurance is scam, there is definitely a reason. Why do you think some people wanasema insurance is scam? Is it hearsay ama
Mostly unapataga ni hearsay. Juu hata huyo mtu ukimuuliza uko na policy, Ajui hata policy ni anakuuliza hizo ni manini?
mm,
Na mbona unasema ni scam? Mbona unaongelelea kitu haujui?
Okay.
Umekaa chini na financial planner akakuelezea na ukaona. Umelipalipa ikakuletea hivi ndo ukuwe na evidence umeona. Unaona? Because mimi naambiaga mse, if unasema insurance ni scam, si kuna regulatory board yao? Peleka claim huko.
IRA.
Peleka claim IRA. Unasema ulioshwa, enda KRA uambie nilioshwa. Watakusort. Lakini sasa wewe ukitupatia hapa mdomo sijui nilioshwa, itatusaidiaje, my friend?
Kweli, kweli, kweli.
Mimi nimekaa mkuona vile nitakusaidia. So wewe kama hauoni, acha ika. Juu mimi mostly nasemanga hii ni kama unaona vile God alikuwa amekaa. Alikujia kwa wale sina, hakukuja kwa wale wenye wako poa.
Ni definitely.
Unaona? Na tena hakukuja tijua kila msee.
Alikuja kwa wale wachache tu.
Bas, wale wataenda. That is what I'm doing.
Bas.
Wale watakubali sa, wale hawataki.
Sawa.
My friend, mi hata hatusumbuani. Hata wale clients nimekuwa naona, wale nimecontact, hata wanaweza kuambia. Mimi tukisha have tu one on one na wewe hivi na uniambie uko interested, sishughulikagi tena. Tunamalizana tu. Nasemanga nakupatia miaka 2-3 utakuja kunitafuta.
But that's so different. That's a different trait from other financial.
Planners.
Hey, I can tell you, I've been there. Actually, hata my own sister. Hey, simu kila asubuhi.
Moto.
By the way, watu wa simu kila asubuhi, kila end month.
So hapo ndo nasema sasa experience inaingia. Unaanza mimi nilikaa pale kwa microfinance banking nikaona vile wasee wana work. So unajua pia pale unapigia watu masimu mengi. Huyu mtu eventually atakublock.
Yeah.
Huyu mtu eventually atakuwa anakuonea pale anahepa. Huyu jamaa utakuwa unapiga mlango anafungua tu hivi kata na kucheki. Anafunga hadi na kifuli na kumbe ako ndani. But hii ni kitu nafaa kuconnect na wewe emotionally, Grifo.
Yeah.
Ni kuoneshe ile side yenye hutaki kuona. Unaona? Ni kuoneshe hii do tungeifanyia hivi, itakuwa hivi. Na believe me, nikisha kuonesha hiyo side alafu bado ukaenika uko interested, mbona ni waste time yangu kwako?
It's true, it's true.
Na mimi niko na watu wengine Kenya tuko wangapi, Grifo?
The last time I checked, 55 million.
Sasa mtu mmoja akikataa inamaanisha hao wengine wamebaki hawatachukua. Si niko na watu wengine sana.
Definitely kuna.
Hata kidogo ndo kama ni juzi ama ni jana. Kuna jamaa alinipigia, tulikuwa naye back then in NYS. Nasikia, "Hey, afande mambo ni fulani fulani." Nilicheka. Nilicheka nikamwambia, "Hey, umenikumbuka na nini saa hii unatakaje?" Sasa unajua niko mahali, nilimwambia hebu acha ndakupigia.
Yaani ulisikia tu niko mahali ukajua tu.
Mwambia tu acha ndakupigia. Yes, kale kabulb tu pa. Mimi nilikuja kwako nikuambie tu plan.
Au ulikuwa
Nilikuwa nishaka nikamwambia jamaa tu plan. Lakini sasa ukanionyesha labda mimi kitu nadua hainini. Sasa mimi nikalenga mambo yako. Sasa why come here and year later ndo uniambia tu uko mahali. Uko mahali tusaidiane aje, my friend? Pia mimi niko mahali. Sasa pia sasa na wewe tuko mahali.
Pia uko mahali. Kweli kweli.
Na ni nini tena tunaulizana?
Yeah, yes, it's true.
Now that is the case sasa, unaona? So mimi nilisema siwezi focus kwa mtu mmoja, wawili, watatu. No, no, no. Kuna watu wengi wenye wangetaka hii stuff na hawana access ya hii stuff. Unaona?
Bas, bas, bas.
So the moment unaendelea tu kupatana nao, unapata kwanza mtu unamwambia I'm a financial wellness consultant, atakwambia thank you very much. I've been looking for someone like you.
For someone.
Tukae chini hata tuongee. Do you have time?
Okay.
Mpaka ni anakuuliza do you have time?
Do you have time? Okay.
Kidogo kidogo kama nikikam, by the way nikikam napatana na madam fulani, a very kind lady, she's a therapist.
Okay.
Ameniambia, Mike, I really need a financial plan and how much do you charge an hour? Nilicheka, nikamuuliza why? Because you guys mostly how you package yourselves, you're very expensive. Nikamwambia that is one thing. That is so true. You know, that is true.
That's true.
But hizo tunaweza ongea baadaye. But what first I want to do is give you a plan that is suitable for you, a solution that will help you achieve your future dreams and goals. Unaona? And then afterwards tunaweza ongea hizi vitu zingi baada ushafanya, usharidhika na ushafaidika.
Usharidhika. Bas. Ndio anaweza fikiria kukureward.
Ndio sasa tunaweza ongea zingine. Juu sasa hata sasa tukiongea hivi Grifo, wewe unaweza lipia knowledge?
Okay. Definitely I cannot.
Hauwezi. So hata nikiputa price tag hakuna mtu anaweza lipia. Unaona?
It's true, it's true.
So wewe ndio utaamua vile naweza kusaidia na uone vile unaweza fanya, na pia kama hutaki My friend, I live good. Mi niko sawa.
Oh, uko sawa.
Mi niko poa. So bado tunaendelea.
Okay.
Na vile tumesema si tuko na 50 million people.
Tunaendelea. 55.
Banze, bado tuko na wengine na nitapatana tu nao.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
So the good thing about this ni you get to have a very good network and a very big one and a very exclusive one, tuseme hivyo.
Okay.
Watu wanajua vitu mingi, cause last week hata nimekaa kwa ofisi ya director fulani, and this lady was another thing. This lady was cool, hana mambo na anakuuliza vitu mpaka hata wenyewe unaona ina make sense. Mpaka niambia mimi nilikuwa napenda insurance sana kwa sababu at first when I started this job, venye tu niliandikwa nilichukuanga na ililipa.
Na ili?
Na ule ililipa after maturity, after 10 years alilipwa. So ako like ule, but ule mtu alinipatia alilostigi, sijui alienda wapi. So hata umefanya poa kuku, give me your card ama give me your number, I'll call you next week, tupange.
Kukam. Okay.
Unaona?
Okay.
Cause huyo ni mtu already ameonja. Unaona?
Yeah.
Huyu mtu mbona hajasema insurance ni scam?
Ni kweli, it's true.
Huyu ni mtu amekaa kula maturity yako. Unaona? Ni kama vile nilikuwa nakwambia, I have one of my friends is a lecturer.
Yeah.
Nyumba yake ya Syokimau amebuy na pesa ya insurance. Maturity imetoka. Kwanza vile nilimpigia simu aliniambia, "Mike, let's meet Friday. Tupatane Friday, you tell me more about this." After tumekuwa na mkutano, hata we didn't finish even 30 minutes. Ako like, "Where should I sign? Give me the forms to sign. Because I'm up for this thing 100%. Juu mimi nimeona vile hii kitu inasaidia."
Oh, ni kweli. Because you said alikuwa naeka 5,000 monthly.
Monthly. Yeah.
It took 10 years akapata.
It took 10 years, alipata 750,000.
Okay.
Na roughly alikuwa those 10 years back then alikuwa ameweka 600,000. Unaona?
Oh, okay.
150, 700 actually ni 150, right?
Yeah.
So hiyo si pesa mbaya na si pesa ati haiwezi kusaidia. Unaona hii ni 160 yenye, hii ni 750 yenye hukuwa nayo.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Na saa hii imekuja. Ona, essentially yeye alikuwa anataka kusave. Yeye aliniambia hata akiingia, yeye alikuwa anataka tu apate tu hiyo 600 peke yake. So yeye aliona hii 150 imekuja as an added bonus.
Because 150 actually ni quarter of the 600,000, pesa poa sana.
Pesa mzuri. Unaona, yeye alisema mimi niliona hii kama ni an added advantage because mimi hata ningekuwa na save na channel ingine, si ingekuwa tu hiyo pesa in 10 years. So mbona nianze kuipatia ma price tags mingi mingi?
Definitely.
Unaona, hao ndio maana kuambia wale watu wanajua umuhimu ya insurance. Hakuna mtu utaisikia akisema ni scam.
Is scam.
Huyu mtu kwanza ataget time yako na hata utashangaa sana anakuambia, Can I come and pick you from your offices and go to mine so that we can talk, ama can I come to your offices, we speak more?" Unaona? Juu mtu anajua essence yake.
Okay, that's true.
Alafu sasa unajua Kenya sasa inaharibia hawa Kenya wanasema ni scam. Sasa wewe Grifo, tunashindanga na wewe pale kwa rodi kidogo, tumepatana na wewe tunashindanga kwa klabu 24/7. Naweza kupatia financial advice gani?
Ah, hiyo ni ngumu hiyo.
Naweza kupatia financial advice gani? Si unaona?
Juu tunakwanga na wewe tukifanya mambo kwanza tukilewa
Sasa 24/7 bas tukizurura. Sasa huyo ndo mtu unamwambia, na nilikuwa nataka kuinvest mtu wangu, lakini nilisikia insurance ni scam brother, usiweke huko do. My friend, wewe umeweka do ngapi huko ndo ujue ni scam?
Ni scam, ni kweli.
Enda kwa mtu mwenye unaona amemake, enda kwa mtu kidogo anaendesha ndai, ako na kwake, watu wanasoma fiti. Wewe mwambie nataka tu kukuona buda, angalau unipatie tactic kidogo. Huyo jamaa kitu ya kwanza atakuuliza uko na job, that is one thing. Mwambie hapana. Uko na source of income? Kama iko, mwambie how do you save? Unaona? Do you have a policy? Ndio kuna watu tulikuwa tunaongea nao. Juu hebu nikuulize sahi Grifo.
Yeah.
Wewe sahi ukiapproach msee, alafu akwambie hana bank account, huyo msee utambebaje? Ati sina bank account.
Ana bank account.
Huyo msee utambebaje?
Obviously, this is somebody huyu hey, ana bank account.
Maze, ni kama utatumia ile layman's, huyu jamaa bado haja evolve. Huyu jamaa bado ako huko kitambo.
Bas, bas, bas. Ako kitambo.
Sasa huku ndo mahali tunaelekea sahi. Grifo, itafika mahali mtu anakuambia hana policy ya insurance.
Unaona, because let me tell you,
Eh?
nilikuwa naona statistics fulani inasema South Africa, unaona venye ma M-Pesa ziko kila duka ni M-Pesa. So wanasema South Africa kila duka ni insurance, eh?
Agency.
Because the uptake of insurance South Africa is quite high.
Hai, unaona?
But because why do you think so? Ni because wako na pesa ama
Ni because South Africa life is a risk.
Okay.
South Africa life is a risk.
Definitely.
Unaweza amka leo udedi kesho.
Actually, South Africa, Cape Town, Johannesburg, one of the cities with high crime rates, as in vitu kama pia HIV iko very
Thank you very much. Unaona? Iko rampant huko, imesambaa. That is the best way to secure your money for yourself, your family and your future generation. Unaona? And then unaona most countries zenye sijui economy iko stable, unapata sasa insurance ndio the best thing because hiyo ndio the guarantee. Unajua insurance inaletanga guarantee. Guarantee the money will pay out in case of demise, in case of disability, in case of critical, italipa pa. Unaona? Juu kuna msee alikuwa ananiuliza, "We manze, mimi nashindwa. Huu mwindi anakwanga tu na duka anauzanga tu sahani za gold na hata hazifiki tano na anaendeleanga."
Na unaona ako tao na duka za tao, unajua rent na kwangata 70,000.
Manze, na nika square feet kanatosha na sijui aje.
Bas.
Na huyu jamaa hajaifunga.
Ni kweli.
Huyu jamaa anadu nini? Huyu jamaa amechukua policy, akachukua insurance, amejiinsure, ameinsure watoto wake, ameinsure shosho yake in case shosho akidedi anali, in case yeye agonjeke, insurance nali.
Analipwa.
So yeye ile asset amecreate haitumii kuchannel kwa zile mahitaji zake.
Analipwa.
Insurance ndo inasort hizo vitu zake. So unapata asset zake zinaendelea kulive, zina live on, zina continue kuishi. Si ati yeye sasa juu ameshikwa na kanini kamoja ashauza ndae, ameshikwa na kanini ashakata eka mbili. Unaona, yeye anajua, ah, nikishikwa na hii stuff, ah, mimi niko sorted, cause insurance inakuanga a way ya kusort risk.
Yeah, it's true, it's true.
Unaona, unasukuma hiyo risk sasa. Hii risk yangu napatia insurance ni handle hiyo risk yangu. Kama tulikuwa tumekaa na jana pia, jana nimekuwa na raundi mingi.
Juu umesema jana, hii ni kama ni jana ya sita jana.
Sasa hili jana sijui ya ngapi.
Yeah.
So jana is a good even friend of mine, bado ni mkubwa kwa gava, is a very big guy. Hado tulikuwa tunakaa naye tukiongea, na pia ni is a very close friend of mine. Sasa juu tulijuana mostly tukiwa NYS, sasa tunaona hiyo friendship ikaendelea, network and everything. Sasa ndo nilimtajia insurance, akaniambia, "Ai, Mike, hapana. Mimi saa hii kwanza nikikuona hivi, kwanza naona insurance wa kwanza, alafu ule Mike najua ako
Ako nyuma ya hiyo insurance.
nyuma ya insurance." Sasa hii tukianza kuongea
Because by the mimi hata Mike nikiona status zako ukipost ICA Lion Insurance, mi nilishtuka by the way. Mi by the way mi nilifikiria ule mzao nilikuwa najua. Ai, mi niliona hii ni path yenye yani.
Haungeamini ningeichukua.
Singeamini. By the way nilishtuka sana by the way.
Unaona? So unajua sasa ndio nikamwambiaje, wewe unakuanga umejiinsure? Ah, mimi hizo vitu siwezi. Kwanza nilimesiangwa na moja ili nifanyia nini? Nikamwambia mimi sijakataa, hiyo ndo ilikumesa, lakini mimi sasa kenye nakuletea haitakumesa. Nilimuuliza swali moja, kwa wewe maisha yako saa hii ni nini umeinsure? Ni gari tu. Nikamwambia kwa hivyo una gari, una value gari yako more.
Na ni juu ni compulsory.
Thank you very much. Than yako. So wewe uko sure tu gari ikilipwa, ikibondwa, insurance italipa, si ndio? Na mbona wewe unaona ni kama haiendi vice versa? Sasa kama inalipa gari, mbona isilipe wewe? Can you put value to one human life? You can never put value to one human life, si ndio?
You can never put value indeed, yeah.
Lakini kwa gari tunaweza put value. Na kama insurance inalipa vizuri gari, ninalipanga whole yote mzima, mbona wewe usijiinsure? Eh? Mbona wewe hata usichukue? Na mind you, kujiinsure wewe mwenyewe ni kusema labda nataka in case of nini, in case of my demise or anything, mna pay out 10M. Tunakaa hivi Grifo, mimi na wewe, naingia pale ICA na kaa chini na kuundia quotation moja safi, na unaona na unajua pale ni kitu safi, masharti yako italipwa, that is one.
Oh, yeah, it's true, it's true.
Na two, si haitakuwa ati una commit pesa mingi monthly, unaona? Na pia mimi naambiaga msee
What's the minimum, what's the maximum?
in ICA we say there is not actually a minimum or a maximum.
Ama, Okay.
Wewe unataka ngapi? You give me a number and then I do for you the math. Unaona? You give me a number.
Okay.
Juu mimi sasa ukiniambia ati what is the minimum and what is the maximum, In the human mind, nikikwambia the minimum, what a stick kwa hiyo.
Oh, it's true, it's true, it's true.
What a stick kwa hiyo. Alafu sasa ikipea utafuta 10 years uanze kusema Mike ni muba, Mike aliniingiza performer haina do.
Juu hii ni kitu hii do haina it's true, true.
Haina value, unaona? Juu sahii itafika mahali like tuseme in 10 years to come, kama saa hii mahali tuko 2020 nini 2007, ungekuwa na thao, si ulikuwa na do kibao sana.
Ilikuwa ni mingi sana.
Sasa ukiwa na thao,
Sahii kuna mtu alikuwa anasema thao back then sahii imedepreciate na almost 50%.
hebu ona, hebu ona. Sasa unaona sasa ikifika sasa huko 10 years nikikupatia sasa labda maturity ya 300 ama 350, unaona pia ni do iweze kusaidia, unaona?
Kweli, kweli, kweli.
So 10 years to come tunafaa tunaongelea milioni. Unaniambia, "Mike, tunakaa chini hivi, hebu nipigie hesabu, nataka kitu itanipatia milioni 10 years to come ama even more." Unaona? Na tunakaa tunapanga, tuna analyze. Juu mimi naye niko sure bet utalipwa na pesa yako iko in good hands na utakuwa fiti. Na utakuwa very good.
Okay. Tulitoka kwa educational policy.
Aha.
So what we can just maybe name them. The other policies that you deal in.
So kuna another one inaitwa pia investment.
Investment.
Yeah, it's an investment policy. Hiyo ni mtu anakama na kuwa
Hiyo inawakaje? Okay, we can just name them alafu to indulge maybe 2 minutes, 2 minutes.
oh, tuanze kuzichambua one by one. So kuna savings,
Investment alafu savings. Okay.
kuna retirement plan,
Kuna retirement plan.
alafu sasa pia kuna hii inaitwanga whole life, hii sasa yako.
Whole life.
Yes.
And between, as in among all these, ni gani that you can say imekuwa embraced by the people?
Educational plan.
Educational plan.
Kwa sababu venye tukianza nimekuambia, my brother, children are the backbone of everything.
Why do you think so? Oh,
Na hakuna mtu anaweza taka mtoto wake ahangaike juu umemleta hii dunia aanze kukimbia kimbia huku.
Okay.
And then kuna hii notion Kenya tunakwanga tumevalue education sana.
Okay. It's true.
Ndio maana sasa ukipata na mtu hajasoma, you are like, "Hey, wewe unaishi Kenya gani wewe hujasoma?"
Yeah.
Unaona?
And that's why hadi kitambo kwanza ushago hadi sahii mwalimu ni kama ni jina kubwa kuliko hata bas.
Eh? Ah! Walimu ni kaa Yesu. Mi hata nikienda mimi nafanya kazi kwa insurance na napatia wazee do watu maturity na nisimame kando ya mwalimu. Mtu wangu mi hata mwalimu siwezi mpiga kompe. Eh? Pale mimi hata ndio mbaya. Eh?
Kweli, kweli, kweli.
So unaona na mimi ndo nimekuja kusaidia wasee.
Kweli, kweli, eh.
Unacheki? But hatulaumu, ni vile tuliona na ni vile, but I bet ni juu mi nasemanga tu ni juu sisi si enyewe we are a very religious people. Na kwa Biblia si hata inasemanga Jesus was a teacher. Teacher ikabebwa ikakuwa ni kitu kubwa sana, which is also a good thing, but pia kila mtu ni teacher in his own way.
Sana, sana, yeah.
Sana pia mimi when I do financial planning, financial consulting, I'm a teacher in my own way. Yeah, because I tell you something that you didn't know and I also explain to you vizuri how mwalimu will do it.
Definitely. Yeah. We do, yeah, it's true.
Unaona? And then out of it you benefit. Because hata tukikaa chini na the teacher, pia mimi the teacher sinampea policy na pia yeye anafaidika.
Yeah. Kweli, kweli. Yeah.
Na pia unapata the teacher pia ana advice wazazi wachukue policy kwa sababu italipa na shule itaendelea. Na shule itaendelea. You see, kidogo kidogo itakuja inakuwa requirement.
Okay. Okay, so investment policy, how does it work?
Investment policy is a client amekuja amekuambia, "I want to invest in land, but I don't have the finances to do it right now.
Mm.
The land that I'm eyeing in 5 years' time, it will be 2 million. Can you create for me a plan where I can get this 2 million in 5 years?" Now we sit down and we make a plan.
Okay.
And I give you a policy that suits your plan.
Mm. Mm.
Because first thing in ICA tunaangalianga mostly na service delivery.
Mm. Mm.
Client ameridhika, client ako sawa.
Mm. Mm. Mm.
Bas, that is the major thing.
Mm. Savings.
Savings ni mtu anakuambia, "Mimi nimetry kusave na hizi vitu zingine na nikieka 10K napata tu 10K. Kuna vile unaweza ni advice naweza eka hii do yangu angalau iache kukua hivyo inileteange faida?" Sasa namuuliza, unataka faida inatoshana aje?
Mm.
Ama wewe uko na pesa inatoshana aje?
Mm.
Unaona? Na wewe unataka kusave aje?
Mm.
Kuna mtu atakwambia, "Niko na milioni," nampatia plan ya milioni.
Mm. Mm.
"Mimi napatanga 5000 kila mwezi," nampatia plan ya 5000 kila mwezi.
Kila mwezi.
That's how it is.
Mm. Mm. Retirement.
Retirement, kuna mtu atakuambia, "Mimi yenyewe nimedo job na niko sawa, lakini naona pia ile pension na ngoja ni kama haitanieka poa, na pia unajua ile life naishi, expense yangu unaweza pata labda nikizeeka na natumia thao daily. So can you do for me a plan where nikiishi for more than 30 years na nikikuwa na kulanga thao daily, hii do inaweza nisaidia?"
Mm.
Then we sit down, tunaangalia average ya 1000 na year 30 years, then we calculate backwards, tunaona ile policy unafaa kuchukua retirement.
Okay.
Then it's tick.
Na sasa hii inaitwa whole life.
Inaitwa whole life. Hiyo sasa ni wewe mwenye unajiassure. Grifo, unajua ukitembea pale I'm worth 20M. That is the thing. Mtu anakuambia hii mostly inatumika na ule mtu anataka kuleave a legacy. Yeye alishatafuta wealth, alishatafuta everything. Alafu unajua generation ya sasa hii watu hii hawa appreciate mashamba. Si kama ile enzi ya wazai wetu ati ungesikia my dad had 100 acres, huyo like ah, sisi ni masonko nini, but saa hii ni mtu wako like utapata mtoto baba yake ako na 100 acre, alafu amwambia ako na million, the child will take a million than the 100 acre.
A million. Yeah, it's true, it's true.
Unaona? So what whole lives brings about is the liquidity. Unaona? The liquid cash. You know, I want when I go to leave a legacy of 100M. Can you calculate for me a plan so that we can start now? Then we sit down and we start. Tuna agree kila kitu, tunaangalia, tuna analyze, tukimaliza sign here.
Okay.
Na iko in motion.
Okay.
Wewe unajua sasa uko sorted. Wewe unajua sasa Grifo ukitembea pale I'm worth 100M.
Eh. Okay.
Na mind you kuna mtu atasema ati tukichukua mara kutaenda watani nini. Naambiaga mtu we work for others. Hata sasa tuko hapa Grifo tuna sweat, hatu sweat juu yetu, tuna sweat juu ya wale watu tumeacha home na wale wako mahali wako.
It's true. Kweli.
Unaona?
Bas, bas, yeah, it's true.
So pia inafaa kuwa nafikiria if pia nitakuwa absent, watu wataishiaje kama si. Thank you very much. Sasa that is the case.
Okay. I think I did. I was once an insurance agent, but for 1 week. 1 week, as in, at that time I found, insurance being, one of the hardest sales, nini.
Career path to be in.
Exactly. I like sales, but insurance was quite different. So that's why I come to this question. Apart from sourcing for clients, person to person, how else do you source for clients? Do you go to seminars? Mnaendanga kwa makampo? As in, mnatumianga njia gani kusource for clients?
So kusource for clients kuna a lot of ways. Kuna hiyo one on one, kuna seminar, kuna functions, kuna gatherings, kuna referrals, na kuna pia the social network that you have, the influence yenye una impact kwa social media. Unaona? Na pia mostly na finding yenye na work more ni referrals, because mimi ndio maana namuanga the client is always number one. Unaona? So ukitouch heart ya msee, yeye ndo atakuconnect na ule msee, na atakuconnect na watu wengine. So as much as tunaenda kwa hizo gatherings zote, pia ina make sense. Unaona? Na pia ni kutry, unajua a business thrives when you're filling a gap in the society.
Bas, yeah, it's true, it's true.
Sasa unaona ukifill hiyo gap ya kuplan finances, ingine itakuja, the numbers will bring themselves, the clients will bring themselves, everything just aligns. Kenye tu iko ni aspiration ya msee, dedication ya msee na mindset. It all comes down to the mindset.
Okay.
Wewe umejiona aje?
Mindset is true. Yeah, exactly.
Because what a man thinketh is what a man becomes.
Become it.
Yeah, thank you very much.
Yeah. So two questions maybe. Number one, this is the reason why I think some of the people say insurance is a scam. There are some agents who, when taking the client through the process, kuna some terms and conditions
Wanaficha.
hawamwambii, unaona? Ndio aweze kuclose hiyo sale, aweze kuclose hiyo sale.
Hiyo sale.
So and then the second question is, this is Cynthia. Cynthia had a plan of 10 years. Ikafika year 5, Cynthia amelemewa kulipa premiums. Na amelemewa ile ya ukwe?
Ukweli kabisa.
What's the best way, as in, how would you advise Cynthia to take this process? So kuna hiyo question ya kwanza ya agents kuficha some terms and conditions.
So,
Alafu sasa kuna hii ya defaulting.
So hapo kwa terms and conditions, one, ningependa kuambia client, as much as you trust The agent ama the advisor who's taking you through the policy, pia do some background checks. Background checks matter a lot, 'cause sioni vile utaingia tu mahali na unajicommit for 10 years na haujui ina entail nini. Sawa sawa. Una get pia unaingia kwa social media. Chrome siku hizi iko na everything, social, the websites ni mingi na ziko na kila kitu. Unaona? So ukiingia ukitype sasa, for instance, ukiingia kwetu type ICA, utaget kuona the policies zenye ziko, terms zenye zinafaa, what ina nini inahusu. Unaona? Napenda kutumia mimi, for example, mimi before I close a client namtumianga kwanza hizo presentations, brochures, naambia soma, pitia. Unaona? And then when we meet, ukuwe na maswali ready za kuniuliza, nitakujibu. Unaona? Sasa tunakujibu, naendelea. And then now when you take the policy, naambianga mtu, now this is a journey between me and you for the next 10 years, mpaka hii pesa imature ni mimi na wewe.
10 years.
Unaona? Because we'll be talking monthly, the weekly, yearly. Unaona? So ndo maana kuna saying ilikuwa inasema, a client becomes a friend more faster than a friends become a client. Unaona? Juu msee unaona ni mtu mnaongeanga weekly, monthly na amekutrust na finances zake, so the friendship comes in. Sawa sawa. So kujibu swali yako ya kwanza, background check kitu ya maana. Sawa? Na pia ukishachukua policy, kuanga na maswali. I have one of my client who I like, ananiulizanga maswali monthly. Akiweka premium, ananiambia, na by the way nilikuwa nataka hivi na hivi, naweza jua aje? Unamwambia kuna USSD, unaweza finya hivi uangalie.
Finya, okay. So USSD ICA ni gani?
Unaona? USSD inaanga *793#.
Okay.
Unaona, inakuletea. So kama uko na policy, tunapiganga call center, unapatiwa na unaingia.
Na iko na app, mko na app.
Hiyo ni easy. Iko na app bado. Ni everything. Yaani ICA kila kitu iko all in one shop. So wewe hata hauhangaiki, na pia money trail yako unaiona vizuri. Service delivery top notch. Client maintenance top notch. Payment of maturity top notch. Ni nini nyingine unangoja? Unaona? That is to answer question one. Question two, amelemewa within 5 years. Unaona? Kuna kwanga na option ya anaweza acha hiyo pesa hapo ikae for the 10 years mpaka maturity na atapewa. Unaona? So kama sure bet.
Atapewa ukweli.
Mimi niko na cases sure bet zimelipa.
Because there's this story I was watching. This guy alilemewa halfway and he was advised sijui achukue loan acover for hizi premium, hizi zimefail, sijui ndio as in ndio akitafutanga.
Hizi zenye zimefail. Pesa ya kuendelea.
At the end of the day anasema as in pesa ilienda hii.
Ili kunywa maji. So hapo ndio nasemanga tena, upia unaangalia nani you're taking advice from. Because when now this is to my fellow consultants and planners and advisors. Unaona, when you advise someone, mi nasemanga najieka kwa kiatu yako. Ingekuwa ni mimi in this situation, what would I have done? Unaona? Because mimi najua like where I'm at right now at ICA, mtu akisave more than half anaweza achia pesa yake hapo mpaka maturity na atalipwa. Hiyo ni sure bet. Unaona? Atalipwa. Mind you, juu atakwambia hii labda ameshindikana sana, anataka kurudishiwa pesa yake. Kuna zile guidelines tunamuangalia na tunamwambia, na pia kuna underwriters watamsort. Unaona? So venye tu nimekuambia ni one stop shop.
Shop.
Unaona? So inategemea ni channel gani unatumia, that is one. Ni agency gani unatumia, na pia ni nani pia una consult na yeye.
Natumia, okay.
Sasa Grifo, hauwezi niambia ati mimi ni financial advisor wako na tunaongeanga once a year.
Ah, hiyo obviously.
Sasa hapo tuna adviceana nini, my guy?
Yeah, it's true, it's true.
Because kama ushachukua policy, that is one. Two, I want you to maintain this policy. I want to see you grow. Ndio maana nimekuambia hii mostly natakaga mtu wako na roho big na mtu anataka kusaidia more na kukuwa na track na msee na asimwache hapa katikati, unaona? So all in all, mimi kile naweza sema, insurance ni kitu poa.
Insurance ni kitu poa.
Kila mtu anafaa kuwa kwa insurance.
Oh, okay. So before I ask you this last question, umesema in case maybe somebody, mtu ameshindwa kulipwa, anaweza acha pesa hapo
At maturity atapewa.
Atapewa. But akichoose kucash out, atapewa at a loss.
Akichoose kucash out. Unajua definitely hizo tunaongeanga tukisign. Unajua na kila company iko na terms and conditions zake, unaona?
Zake. Okay.
So kuna wale wako like, sisi tutakupatia ile pesa ulisave yote. Unaona? For the 5 years ulikuwa unaweka 10,000, umesave how much? For the 5 years an year is 120. For the 5 years is ngapi? 1 carry 600. Unaona? So hiyo ndio tutakupatia. So unaona angalau tumekusaidia pia. Yeah, but tungekuambia uache iendelee ndo pia inge create more interest na pia ungekuwa sawa. But pia ukicash out pia ni option. Haya tu kuna wenye watakuambia ukinini when zinaitwanga mostly to surrender policy, watakata half wabaki na half because you had signed a contract for 10 years.
10 years.
Unaona?
Yeah.
Na ni kama when you're pulling out, you've breached the contract.
It's true, it's true.
Unaona? Unajua kila mtu ako na nini zake.
Yeah, definitely.
Mimi sijui za wale wengine, but mimi zetu najua ziko fiti. Na mimi najua client atapata pesa yake, hata complain. Yeah, ndio maana mimi nasemanga utasikia mtu akiwa na complain. Na vile tulisema mimi ukiwa na complain, IRA iko. My guy, we amuka tu enda IRA sema Thank you very much.
Ulipwe.
Yeah.
What's the future of the financial and the insurance field?
So what I can say in only one word, the future is great. The future is great. And this is where unafaa kuinvest your money. This is where unafaa kuweka do yako angalau uone inaleta return. Because mimi venye nakanga chini na clients wangu nawaambianga, yes, ananiambia Mike, sasa nikiweka hii pesa yangu hapo na ningekuwa na biashara singenipatia returns mob. Nawaambianga biashara has its own way. Yes, iko na way ya kureturn, lakini pia iko na way ya kujikula. Unaona? Kuna rent, kuna maji, kuna stima, kuna license. Unaona hizo vitu zote? Na bado kuna employees. Yes, iko na faida lakini bado kuna hizo vitu zote.
So insurance ina eliminate hizi risks zingine ndogo ndogo.
Na inakupatia guarantee ya hii pesa yako utaipata ikiwa yote in full, ikiwa ime interest zote ziko compounded, zote ziko ndani, that is one. Alafu tu in case of your absence uko sure itaendea kule mtu unataka. Unaona? Because saa hii tuseme umefungua biz and everything, chances za ziende mtoi wako after you're gone ni kidogo sana. Because kuna wale watu labda walikuwa na your fellow business partners. At times pia unapatanga the family is the enemy. Kuna wazee labda walikuwa na mezianga mali yenyu mate like nonsense. Wanashindwaga tu msee atapoteaje tunyaku.
Tunyakue.
Basi hizo situations tumeziona kwa news. Unapata the husband amekufa, wife amekuja amefurushwa na mother in law, father in law, imekuwa ni story. But unaona when it comes to insurance it can never be contested. Kama pale nimeandika Michael Nzomo Kilonzo, ni Michael Nzomo Kilonzo, no one else. Hata muruke juu, muende chini, muzunguke, ni mimi tu. Unaona? That is how it goes. So it's the safest way and the most guaranteed way. Actually, it's the best solution. So the future is so bright and very great.
It's so bright.
Yes, brother.
Okay. So, I mean, how do you manage to convince somebody in a sacco, a chama, or a business, as in yani mtu ako kwa sacco, he knows when he saves with the sacco, number one, he is a guaranteed of maybe 3 times of what he saved. Pesa ana save iko na to dividends pia. So how do you manage to maybe convince this guy to take a policy, yet in this particular end anaona mambo iko sawa?
So mimi napendanga kuzigawanisha kama vehicles, magari za kutufikisha mahali. Bank inakuanga short term. Niko na goal ya mwaka, mwaka mbili, nataka kusort na bank. Sawa sawa. Sacco inakuanga ya mid term. Niko na goal ya miaka 5, 6, 7, nataka kunini. Now insurance comes in long term. Insurance inakujanga long term.
Long term. Long term.
Niko na kitu nataka kufanya in 10 years. Niko na mahali nataka kujiona in 15 years. There's somewhere I want to see myself in 20 years. Unaona hizo vehicles zote nimekuambia, the most appropriate one kukufikisha hapo ni gani hata wewe tukiongea?
Definitely insurance.
Si ni insurance? Insurance ndio itakufikisha hapo kote. So mtu wako kwa sacco, mtu wako kwa bank, mimi hata simu advisingi atoke. Mimi kwanza it's a very good idea uko hapo. Because that shows you have value for your money and you need your money to grow. So what if I sit down with you and show you another channel that will generate to you a more bigger income and will fulfill your long time goal? Because vile tumesema hapa tunakuangalia wewe as an individual. Mimi nimekuja ku tailor made solution yako specifically. Si ati tuingie ingie hapa. No, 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 no. Na pia sitaki ifike mahali ati you going for loans, you going for nini, na, na, na. I want your money Mi naambianga watu insurance is the best way of making your money work for you.
Mm.
Juu hii ni pesa yako. Unaona vile tuna sweat asubuhi?
Mm.
Pia insurance inafanya pesa yako ina sweat hivyo asubuhi. Unaona?
Mm.
Na usiangalie in ile layman's mind ati yeye na faidi yao wasee na nini.
Mm.
Ah, ah. Wewe angalia in a mind that na miaka fulani nataka nikuwe pale na hawa wasee ndio watanifikisha hapo.
Mm. Mm.
So wacha nifunge masikio na nie venye tumesema success is personal.
Mm. Huo nini?
Na pia money ipendi makelele.
Definitely.
By the way, ushai notice mahali kuna kelele pesa haikuagi?
Mm. Pesa ipendi kele. Kwa Kijaluo tunasemanga pesa ukoere koko.
Bas, it doesn't like noise, bwana.
Yeah.
Unaona inapenda mali imechill.
Yeah. Mm.
Mimi niko sure pale kwa insurance itakuwa imechill na pesa yako itakufanyia majambo hivi Grifo.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu analipwa hivi maturity, anakupigia simu mpaka anakuambia ingeza tu nitoke kwa hii simu ningetoka nikuhug. You gave me the best advice ever.
Juu exactly.
Unaona?
Juu inakupea pesa labda hukukuwa umeexpect.
Si ndio? And then unajua the best thing, bado ikikupatia, see, you're still working. So you also have some money for yourself.
Mm. Yeah, it's true, it's true.
So hii ingine ikikuja inakuja as a bonus, unaona?
As a bonus, yeah.
Na it helps.
Wow.
So it's a good thing.
Yeah. That's very nice. That was a very epic conversation with Mike. Mike can share his number, ama ni email, ama how can they get you?
So mostly kama ni kwa Facebook utanipata @themike.
Mm. Mm.
Kama ni kwa IG utanipata @michael_n_k.
Mm.
Kama ni kwa X utanipata michael_n_k.
Mm.
My phone number is 0791 408 154.
Mm.
Na pia nitaachia Grifo details zangu, kwa hivyo utaiweka kwa podcast watu waone.
Yeah, zitakuwa kwa screen. Zitakuwa kwa, so utanitumia hata hizo social media handles.
Haina mambo.
Zitawekwa kwa screen.
Ndo ukitaka unanitafuta, tuna make a plan, and as I tell you, you need a plan.
Mm. Mm.
Everybody needs a plan.
Mm. Mm.
So better start it now and better be very effective and know where you are heading, because life haina meaning bila focus. Focus, take meaning of your life and take charge. Thank you very much, brother.
Mm. That was epic, Mike. See you when you see me.
No problem, brother.
My friends, adios. Thank you. Pleasure.